Nimetokea Mkuranga, kijiji cha Malambaya, kijiji cha Malambaya.
Umetokea Mkuranga? Ehe.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Nilifika mahali hapa siku ya kwanza, nilikuwa siwezi kupumua vizuri,
Kupumua vizuri.
nilikuwa na banwa mbavu, lakini jina la Bwana libarikiwe. Nilipofika mahali hapa, kwa kweli hapa kuna Mungu wa kweli. Usisikie labda kwa viboko ya wachawi, mimi nilienda,
Usiwataje, umezunguka sana.
nimezunguka sana hospitali, kila nikienda hospitali natwisha kila gonjwa.
Ehe.
Nikienda naambiwa moyo mpana, nikienda wananiambia nina pressure, nina sukari. Nikishapimwa yani niko sijiwezi. Nikipimwa nina sukari, akija daktari mwingine anakuja anasema kwamba huyu hana sukari. Nikasema hili ni pepo, ngoja kwanza nizunguke makanisani. Lakini nimezunguka makanisani sikupata nafuu. Kusikiliza kwangu redio kila stesheni naingia, nikaa nimemsikia huyu baba, nikasema mimi nitaenda. Kwa kweli tukachukua namba zake, tukaa kuna ndugu yangu akampigia simu akasema aje kanisani. Nikaja siku ya Jumanne, ya Jumamosi. Kwa kweli nilipokuja mahali hapa, nimekuja na mwanangu naye ambaye ana matatizo, tulikuja wawili, wote ni wagonjwa.
Yuko wapi?
Kwa kweli namshukuru Mungu hasa kwa mwanangu, tangu mwaka 2015 anasumbuka, anaumwa, tunalazwa, tunaenda huku na huku.
Njoo. Aha.
Shetani alikuwa amenihubiri mpaka niende kwa waganga, lakini namshukuru aliwa mimi hawajui waganga na hawajui washirikina.
Aha.
Nikamwambia mimi nitaendelea kumlilia Mungu, nitaenda kokote kule nitakakosikia, mimi nitaenda kwenye maombi.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu nilipofika mahali hapa. Hivi hapa mwanangu tuna wiki kama ya 4 hatumii dawa. Kipindi cha nyuma alikuwa asipotumia dawa siku 3 tu ana homa ya kufa mtu. Lakini nimefika mahali hapa kuna Mungu wa kweli, Mungu anayeweza, Mungu anayeponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mliokuwa mahali hapa mmefika mahali hapa labda ndo mara ya kwanza. Hapa kuna Mungu wa kweli. Mimi nimemuona Mungu. Nilikuja miguu hii inatetemeka, siwezi kutembea, macho sioni vizuri. Lakini nilipokuja kuwekewa mikono na mtumishi, sasa hivi mimi ni mzima kidogo, nina afadhali, sio kama nilivyokuja. Na nikikosa kuja huku najisikia vibaya. Leo nimeamka nauli sina hata mimi. Ikabidi nimpigie mtumishi simu, nikamwambia baba, mimi nilikuwa nije kwenye mkesha, leo inaniuma, nafanyaje, nauli sina. Kwa kweli kutoka kwangu nauli ni nyingi. Nilipomwambia mchungaji akasema mwanangu nitakusaidia. Lakini mimi kwa moyo wangu kumtwisha mzigo watumishi waga naona aibu. Kwa kweli nilipambana mpaka nikapata nauli. Natoka kule saa 1. Nikasema lazima niende kwenye mkesha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nawatia moyo wapendwa, hapa mlipokanyaga hapa sio kwamba mmepoteza, mmefanya jambo la maana.
Amen.
Hapa kuna uponyaji, hapa kuna uponyaji bila shaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Mpe na binti yako tumsikie. Naitwa nani? Nimekusahau jina. Naitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Anastasia Matonya, tumetokea Mkuranga.
Matonya. Ndio.
Kwa kweli kama alivyoongea mamangu hivyo hivyo, mimi namshukuru Mungu. Ni kweli tumepitia, ni kweli nimepitia. Kama nimeanza huo ugonjwa umenipata kisukari, nimepata nipo darasa la 5.
Ulikuwa na sukari. Sukari.
Kisukari. Nimeteseka hapo mpaka namaliza la 7. Wenzangu wanafanya mtihani wa taifa, mimi nikafeli. Nikaendelea hivyo hivyo, mara nalazwa kama mama alivyosema. Yaani siwezi hata siku mbili nikose kutumia dawa. Yaani naweza nikaumwa mpaka naona kaburi ili hapa. Lakini namshukuru Mungu tumefika mahali hapa. Kweli nimemuona. Kwanza tufike mahali hapa Jumamosi. Kweli mtumishi kaniombea mpaka sasa hivi nilivyo. Yaani mara kwanza nilikuwa kama nikiacha tu dawa siku moja, yaani natetemeka, yaani natetemeka, yaani hata kusimama hivi nakuwa siwezi. Lakini namshukuru Mungu kuanzia Jumamosi tulifika mahali hapa siku ya kwanza mpaka sasa sijatumia dawa yoyote, nipo fresh. Maana nilikuwa naishi kwa masharti, maana usile Vitu vyenye sukari, usile sijui ndizi, ila sasa hivi nakula, nipo fresh mpaka sasa. Nashukuru Mungu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Pokea na wewe uponyaji kwa jina la Yesu. Yesu ayaondoe kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako ni zamu yangu. Mwambie tena ni zamu yangu. Alitabaki jiwe juu ya jiwe usiku wa leo. Lazima upone kwa jina la Yesu. Geukia madhabahu niwabariki. Umesema unaitwa nani? Anastasia. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu.